Kiukweli kuna kiasi ambacho kinatakikana. Hichi kiasi mpaka hivi sasa hakijapatikana, na sasa yapata si chini ya wiki 3 au wiki 4. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, itakuwa ni masikitiko makubwa. Huu mchango ni mchango wa mayatima, na eleweni ya kwamba kila mmoja wetu hapa ataondoka katika mgongo huu wa ardhi na ataacha kizazi chake hali ya kuwa ni mayatima, na wao watataka msaada vile vile. Hivyo kama wewe ni baba, watakikana na wewe uelewe jambo hilo. Hakuna ambaye atakaa milele katika mgongo huu wa ardhi, kila mmoja ataondoka. Hivyo wako ambao wao tayari washaondoka, washatangulia mbele za haki na wameacha watoto wao. Sasa wao watoto wao nani watawasaidia? Waende kwa nani? Na hawa ni watoto wa Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ahadi nyingi sana kwa yule ambaye atamsaidia yatima. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maonyo makali kwa wale ambao watawadhalilisha mayatima na watawaacha mayatima. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, fursa kama hizi tusiziache. Zinapokuja fursa kama hizi za kheri, tutatakikana tuzikimbilie. Tukimbilie katika nafasi kama hizi za kheri, tusikimbilie katika nafasi nyingine tu. Nafasi kama hii tusiiache. Hivi kweli leo yafika wiki ya 3 mpaka ya 4, kiwango ambacho kinatakiwa bado hatujakikamilisha. Haya itakuwa ni masikitiko makubwa, na jambo lenyewe ni jambo la kheri. Hivyo tujitahidini sana hili jambo, ikiwezekana ndani ya wiki hii biidhnillah iwe tumelikamilisha insha Allah. Tutakuwa tayari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Allahu khairun amma yushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi turejeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai akatupa na uzima na akatuwezesha kuswali swala jama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe ujira wetu kikamilifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awaponyeshe Waislamu wa kike na wa kiume katika pembe ya mashariki ya ardhi na magharibi yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe hatima njema katika ulimwengu huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimesimama mbele yenu na mengi, lakini nitayazungumza machache kadiri yale Mwenyezi Mungu ataniwezesha. Na wengine wananijua, wengine hawanijui, wengine wamenisahau, lakini jina langu naitwa Suleiman Haji Suleiman. Nafikiri miaka 10 iliyopita sikuwa na fursa hii ya kusimama katika misikiti, lakini kwa wakati huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta rehema zake na nimeanza kusimama, lakini kwa hali ya kidogodogo, kwa sababu miaka 10 iliyopita si miaka ya leo. Tunasema miaka 30 si 40. Kwa hivyo mili imechoka na kwa kweli tunahitaji kusaidiana kama tulivyoambiwa, taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Jisaidieni katika mambo mema na ya ucha Mungu, msisaidiane katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake mwenyewe ametuambia katika dunia hii, mnafikiri mtaingia peponi kabla ya kufika mitihani iliyowafika waliopita kabla yenu? Iliyowafika mitihani mikubwa mikubwa na madhara na mitikisiko katika imani zao, mpaka wakafika kusema mtume na walioamini, lini nusura itakuja ya Mwenyezi Mungu? Wakaambia ala innama nasrullahi qarib, tambueni nusura Mungu iko karibu. Inna ma'al usri yusra, hakika wanasema uzito uko pamoja na nini? Na wepesi. Inna ma'al usri yusra, yani uzito uko pamoja na wepesi. Sasa nitazungumza kama mambo mawili kwa matatu, lakini na hili nitalitilia nguvu kwa sababu shekhe wetu ametuambia kwamba mayatima ni kitu muhimu, kila mmoja ataacha yatima. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyata dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao wataacha kizazi baada ya kuondoka kwao, kizazi dhaifu, wakaogopea juu yao, basi kwamba kizazi kile kitapata taabu, wajilazimishe kumcha Mungu na kusema maneno yaliyonyooka. Kwa hivyo ni Qur'ani al-Karim na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa wa kweli katika mambo yetu na vitendo vyetu na kauli zetu.
Kwa hivyo kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tu hofie kuacha vizazi ambavyo vitakuwa vinyonge, havina pa kushika? Sasa mayatima tutawaacha, tunahitaji kuwekea misingi mizuri. Na hata Nabii Ibrahim alayhi salam, waja'alaha kalimatan baqiyatan ala aqibi la'allahum yarji'un. Kwa hivyo aliwachia tamko ambalo nyuma yake ili wapate kurejea katika tamko hilo, ni kalimati tauhid. Kama tulivyoona katika Suratul Bakara, sitaki kuzungumza sana, kwamba waliwahusia Ibrahimu na Yakubu watoto wao, akamwambia inna Allaha astafa lakumudina fala tamutuna illa wa antum muslimun. Kwa hivyo mpaka wakashuhudia wakasema watoto kwamba naabudu abaaka, wakasema wa a'udhu billahi minash shaitani, wakasema kwamba tunamwabudu Mola wako na Mola wa baba yako Ibrahima na Isaka, ni Mungu mmoja na sisi tunajisalimisha kwake. Kwa hivyo tilka ummatun qad khalat, huo umma ushapita, una yao walioyachuma na sisi tuna, na nyinyi mna yenu mlioyachuma, wala hawataulizwa wao yale ambayo mmeyafanya nini, mnayafanya nyinyi, au wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtaulizwa nyinyi wanayoyafanya wao. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunaposoma Qur'ani tunatakiwa tuizingatie, ni kitu cha msingi sana. Nini Mwenyezi Mungu anatuongoza? Laqad kana fi qasasihim ibratun liuli albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila likulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kwa hivyo humo ndo tutapata miongozo, tutapata rehma, tutapata ufumbuzi wa kila kitu katika visa vya mitume. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Raufur Rahim, ni kweli Raufur Rahim. Imezungumzwa swala la toba, niligusa kidogo tu kwamba tukaangalie kisa kimoja cha yule bwana aliyeua watu 99, akaenda kwa mwanachuoni mmoja akamwambia nitasamehewa, akamwambia husamehewi usho watu 99. Ah, wewe husamehewi, wewe umefanya kufuru kubwa. Akammaliza na yeye. Lakini hakuchoka kwa kuwa ni moyo wake unamwambia bado anamhitaji Mungu na kurudi kwa Mungu. Alifanya nini? Alikwenda kwa mwingine akamwambia wewe utasamehewa, lakini kwa sharti hii na hii na hii. Kama tulivyoona, sitaki nende mbali, kisa akaambiwa ondoke pale pahala na ajute kama ambavyo khatibu ametuambia, na akatia azma ya kuondoka kwenda mji mwingine kuonesha watu wanambadilisha mtu. Na ndio maana Nabii Nuh akasema innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Sasa yale mazingira yanaharibu. Kwa hivyo ndio maana akamwambia toka hapa nenda kwa mji mwingine. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia rafiki, mchagulie mwanao rafiki mzuri. Rafiki ndo mtu wa mwanzo wa kuharibu. Nani rafiki yako? Kwa hivyo kuna vitu tunatakiwa tuvizingatie kwa kina. Na alipofika kati alianguka akafa. Baada ya kufa malaika wakagombana. Huyu wa motoni wanasema tuchupeni mtu wetu, na kundi la kuchukua watu wa rehema likasema a, huyu ni mtu wetu. Angalieni malaika wamegombana, ambao walisema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim. Hapa tuna somo kubwa nataka kulieleza kidogo, kisha niende na vitu muhimu. Tizama malaika baada ya huyu mtu kufa wamegombana. Wengine wanasema huyu watatu tumpeleke motoni, huyu ni mtu wa kheri, huyu mtu wa shari. Acha sisi tunagombana, tunasoma vitabu vile tu mikono tele, hadithi dhaifu, hadithi maudhui, hadithi gani? Si mnanielewa vizuri? Hawa ni malaika wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tunahukumiana, we kafiri unasoma maulid, we nani kafiri, we si kafiri unafunga mwanzo, we. Angalia malaika hawa. Tumeelewana vizuri mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta malaika mwingine kuja waambia, jamani pimeni anakotoka na anakokwenda wapi mbali. Alikuwa anakotoka ni karibu, anakokwenda ni mbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamsha ardhi ijikunje kwa ile Raufu Arrahim. Ilipojikunja ikawa ikapimwa ikakutikana kazidi sehemu ndogo tu, akachukuliwa na malaika wa rehma. Hapa tunajifunza nini? Mambo ya ikhtilafu, mambo ya farka tuyaondoe katika akili zetu. Tutizame Uislamu vipi utakwenda mbele. Kwa sababu ikiwa malaika hawakufika solution mpaka Mwenyezi Mungu ateremsha malaika mwingine. Tumeelewana vizuri hapo? Na huyu mtu kwa hukumu ya dhahiri unasema kaua watu wangapi? Mmoja akamwambia anafanya hana toba. Ni wanavyuoni hao. Akammaliza. Mmoja akamwambia vipi? Ah, unaweza utakubaliwa. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmati la inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Kwa Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa hapa soma hapa tutadabbur katika hichi kisa, utizame. Ukitoka hapa nenda kwa Hidhiri na Musa alayhi salam. Alitumwa na Mungu yule kasome kwa Hidhiri na yule akaambiwa kamsomeshe Musa. Lakini waligombana ndani ya masomo matatu tu, darasa ikavunjika, kila mmoja akaenda zake kwake. Huyu kafanya hivi kaona sawa, huyu kafanya hivi kaona si sawa. Maswahaba radhiallahu anhum walipigana wakauana kwa ikhtilafu tu, kwa sababu yule shetani mwalimu wa walimu hajafa, yupo makini. Sasa tukenda huko katika masuala hayo zaidi, tutakuta Uislamu tunaubomoa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Subirini, mwe mnasubiriana. Usichukue hatua kwa Muislamu mwenzio. Muislamu ndugu yake ni Muislamu, sitengane mkafarikiana. Kwa hivyo utakuta Hidhiri na Musa ilikwenda hivyo, masahaba walikuwa, malaika hawa walikwenda hivyo. Sasa sisi tunaweza tukafika solution, tusizozane. Au kina Imam Shafi rahimahullah wote wamesomeshana, lakini waliheshimiana wakaenda na Uislamu mbele, na ndio maana leo tukakuta wametuwekea misingi ya vitabu na vinginevyo. Tumeelewana vizuri. Hili nazungumza kwa sababu limejaa katika mazingira yetu. Kwa hivyo kila mmoja aamini kile ambacho anachokiamini kakisoma, asifate shangwe, afate kwa imani na ikhlasi, Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Ukienda huko Southern Africa huko, Wakristo anafunga mtu siku tatu, anajiweka ndani anamuomba Mungu. Unafikiri atamtia motoni wakati ujumbe haujamfika? Mwenyezi Mungu hukumu watu wamepotoka mpaka wapelekee mjumbe. Kwa hivyo pale unapofika ujumbe, fadhakir inna fati dhikra sayadhakaru man yakhsha yatajannabuha al-ashqa. Unapokufika ujumbe ukafanya kiburi, hapo ndio Mungu anakutia katika mikono. Na ndio maana ukaona hata Ibilisi laanatullahi mal'un alipoambiwa sujudu kundi la Mungu alipoambia malaika sujudini, Ibilisi hakusujudu. Alikuwa na nafasi ya kusema mimi si malaika, mimi jini, lakini kiburi chake akasema mimi bora. Mungu alimuuliza, hakumhukumu tu, kwa nini hukusujudu? Sasa mimi bora, umeniumba kwa moto, umeniumba kwa udongo. Anambia la, unaita kiburi hapa, eh? Ndio ikaenda hukumu. Adamu alayhi salam kafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mti huu si ule, huyu ni adui yako na kizazi chako. Kuna hadithi dhaifu hapa, kuna maudhui, lakini mwalimu wa walimu Ibilisi alimsomesha darasa akamwapia mpaka mti akafanya nini? Akaula. Na alikuwa hana shida yote, hana shida yote, lakini mti tu kaambiwa si ule. Mwamtizame mwalimu alifanya kazi, mtizame kaenda kwa Ibrahimu alayhi salam, namalizia hichi. Alifanya nini? Kaenda kwa Ibrahimu, mwanao unataka kumchinja mwendawazimu wewe. Manifahamu? Kaenda kwa Ismail babako anataka kuchinja kishapata wazimu. Kaenda kwa mkewe kazunguka mote. Mwisho Ismail alayhi salam alifanya nini? Alichukua mawe akafanya nini? Wakamrembea mawe. Mpaka leo ndio tunarusha mawe kule Maka. Sasa huyu ni mwalimu Ayubu mpaka akafika kusema hivi, inni masani ya shetani binusbin wa adhab. Sasa huyu ni mwalimu wa enzi, wa zama, wa elimu, wa kila kitu. Na tizama ombi lake likuja, fabiizzatika la ughwiyanahu ajma'in, kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako. Hakusema mimi nina nguvu, au kwa elimu zangu nitampotosha Adam, fabiizzatika la ughwiyanahum ajma'in, nitawapoteza wote hao. Akapewa uhuru huo. Na Adamu alayhi salam alipokosea karudi kwa Mungu. Adamu, nilikwambia huyu, akasema Mwenyezi Mungu, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Huu ni udhaifu wa mwanadamu. Nataka kuzungumza hicho ili tuone kwamba tunahitaji kubadilika ili tupeleke Uislamu. Tuna mashambulizi mengi, tuna maharibiko mengi. Nikasema na mengi lakini siwezi kuyazungumza yote. Ukitizama Mwenyezi Mungu anasema wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha yulika al-hath wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wanapopewa madaraka basi ufanye ufisadi wa ardhi, miti, mimea pamoja na kizazi. Mungu hapendi ufisadi. Wakiambiwa mche Mungu, wana nguvu zao zinawapelekea kuzidi kufanya uadui au kufanya uovu, piga ufunga na mengineyo. Hii ni aya katika Qur'an. Leo tuangalie mazingira yetu. Nini tunasema akhlaki zetu zinapotea, vizazi vinatupotea, ubaradhuli, umalaya na mengineyo, silka zinapotea. Zanzibar leo si ya zamani. Ukienda uko nje South Africa wapi kwa miaka 8 lokweko. Wapi Mozambique, unaulizwa umekuja fanya nini? Zanzibar nchi nzuri.
Wewe umekuja fanya nini hapa? Tunasema ule ukweli wenyewe kwamba kwa wazaliwa wenyewe uhuru haupo, kwa wageni ni nzuri na kwetu ni nzuri, lakini ukiwa mzaliwe inakuwa ni vigumu, kwa sababu unataka kutetea ile silka yako. Na kama anavyosema Balqis, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wajalu izzat ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Hivi ndio wanavyofanya. Ile nguvu ya watu wa miji ifanya dhalili, hivi ndio wanavyofanya. Kwa hivyo nataka kuzungumza kidogo hizi rasilimali Mungu alotupa za neema za minazi, miembe, ni ajira tosha ambazo Wazanzibari wanakula. Hata mzungu miaka ya nyuma alipokuja alishangaa akasema, Wazanzibari mshahara huu mnaishi vipi? Lakini kumbe tuna rasilimali Mungu katupa. Bahari ipo, mnazi mpaka sianzi kuzungumza mwanzo kwa mwenye mnazi aliopanda nazi, nazi yenyewe unakuta anaokota nazi, hajapanda anaokota tu, anakwenda uza kuti, makuti ndizo fagio, makozi yale yanauzwa yanaletwa mjini, mpakiaji, muokotaji, muuzaji, mpikiaji, makumbi, usumba, tunapata kamba, tunapata magodoro. Mti huu, na ndio maana uko na nembo ya serikali, upande huu mnazi, upande huu mkarafuu. Kwa nini? Ndio rasilimali asili inobeba hivyo visiwa viwili. Tumeelewana vizuri? Kuna vitu lazima utadaburi ndio uvifahamu. Sasa mpaka bibi yule hana kazi, chicha akampelekee bibi fulani chicha hapo akaanike, anaanika, anakuja mtu ananunua, anapeleka kwa tajiri, na tajiri anauza, zinafanywa nini? Mafuta na mafuta, watu wananunua wanauza, wengine wananunua na wanatia sijui Hollywood, sijui inakuwa mafuta ya kujipakia, alimradi ni ajira tosha. Na ndio maana ukaona Wazanzibari Ijumaa leo jioni anakwenda zake shamba, anafanya kazi huyo. Akijumaa leo humuoni huyo shamba mpaka lini? Jumapili jioni anarudi makozi, karudi na ndizi, karudi na hichi, vile ndo vinomuendesha, sio mshahara wake. Mshahara akiuchukua leo siku 10 haufiki. Kwa hivyo tuna wajibu wa kulinda rasilimali yetu. Leo ile kata mti panda mti, tunakata mti panda nyumba. Tumeelewana vizuri? Ile sadakatul jari ya wazee imefanya nini? Inaondoka. Mnazi umelisha watu wa miaka 150 mpaka leo. Mwembe watoto wanaokota wanapanga barabarani kapata 500 1000 kati ya kibubuni. Siku za skuli ananunua fomu, siku za sikukuu tunafanya nini? Tunanunua nguo za sikukuu. Utafika pahala hakuna kile. Inabidi mshahara wako utegemewe na watu wote, hapa tutakwama. Kwa hivyo hii ninazungumza kwa ufupi. Na jinginelo ambalo fisadi zimeenea leo, mambo mengine ambayo haya yamezidi sasa hivi, nasema mambo ya kukwangishana, kulazimishana kukwanga au kufisidiana mpaka kuwafisidi watoto. Yaani mpaka mtu anafika mzee kuchukua majina ya watoto wa skuli au chuoni, nani anakupita wewe, unatokea 20, nitafutie mtoto jina la kwanza mpaka wa 19. Anakwenda wapeleka kwa mganga, anawaroga wote. Unakuta watoto kila siku wanafanya nini? Mtoto wako anafahamu, anakuja chini, haeleweki, mara anaanza kukimbia skuli, analala ovyo. Hizi ndio fisadi zilo. Wakati wa mtihani hakuna asoyaona haya, hayataki miwani. Hakuna, si chuoni, si skuli, si maofisini, si makazini, si makampuni, kila pahala kila mtu anaogopa. Inalazimika kila mmoja awe mwanga, kwa sababu Waswahili wanasema linaloingia mjini si haramu. Kwa hivyo ukipata cheo, yani mtu anataka cheo lazima anafanya mtihani akakwange. Yani mpaka watoto tumewarithisha wanacheza mpira watoto wadogo wakakwange. Mtu anataka kuweka biashara chake cha kimaandazi akakwange kwanza. Hiyo ndo hali tuliokuwa nayo katika maisha yetu. Sasa na hili grupu la hawa uwanga wenyewe leo wanalazimisha kila famili lazima wapate mrithi. Na ndio maana utakuta ukizunguka kila mmoja analalamika, nishahangaika sana, nishasomewa, nishakwenda wapi, nishakwenda mpaka nimemkufuru Mungu kwa waganga, bado mambo yako pale pale. Wazee wanasema aliyekuwa hajafukuzwa hajui kwenda mbio, kuwa uyaone kuona si kuonewa, vita si lele mama. Kwa hivyo tujitahidini sana na ucha Mungu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kwamba haliyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Tujitahidini na katika mambo ya kujitatua katika mambo yetu, matatizo yetu ni haya ya sadaka. Mambo matatu ni muhimu katika maisha yetu. Napenda kuambieni, wazee walikuwa wanasema wana raba, mashehe wa zamani. Raba zenyewe mimi katika utafiti wangu nimezikuta ni hizi tatu, na niliandika katika vitabu vyangu vile Zawadi ya Wazanzibari, kama mnakumbuka, utakuta vitu hivyo vimo. Kitu cha mwanzo ni istighfar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema istighfar ni ufunguo wa kila kitu. Nabii Nuh aliwaambia watu wake hivi, istaghfiru rabbakum innahu kana Yusili sama alaikum midirara wa yumdidikum bi amwalin wa banina wa ja'alakum jannati wa ja'alakum. Hakuna haja bwana ya kwenda kwa mganga, mimi nataka niwe tajiri. Atakupa jini, akishakupa jini unalitumia, lataka mbuzi wake humpe, anakula watoto, anakula na wewe. Lakini ilikuwa ni njia nyepesi ya kurudi kwa nani? Allah Subhanahu wa ta'ala. Hebu jilazimishe kila siku la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadha 1000 au istighfar 1000. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya 70, anasema alikuwa nikimtaka msamaha Mwenyezi Mungu 70 mara 70 au mara 100. Nabii Yunus alayhi salam katoka ndani ya tumbo la chewa, na Mwenyezi Mungu asema wakadhalika nunji almu'minina, hivi ndio tutavomuokoa waumini, tutawaokoa kwa hivi, kwa tabia hii ya kurudi. Adamu alayhi salam, rabbana dhalamna anfusana. Kwa hivyo istighfari, akatuambia tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa maradhi yenu mnayajua, ni kujulisheni maradhi yenu. Maradhi yenu ni dhambi, dawa yenu ni nini? Istighfar. Kwa hivyo watu wasihangaike sana kupoteza pesa. Unaambiwa kuwa uyaone, kuona si kuonewa. Aliyekuwa hajafukuzwa hajui kwenda wapi mbio, na vita si lele mama. Haya haswa vita vya hawa washenzi hawa wachawi, sio vita vidogo. Na haya hayakuanza leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walimfanyia, ndio maana min sharri nafathati fil wa min sharri hasidin. Kwa hivyo anafunga tu vile vile fulani, kama ninavyofunga fundo, kila kitu chake kifungike, utamaliza miji. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatuathiri na vinatuumiza si katika ndoa, si katika uchumi, kwa kila mtu. Na nilifanya haliwi kile mtu anataka ananiambia nitakupa hichi kesha anaka, yani jana naambiwa kuna mtoto akishatolewa mahari, watu washakata sare kila kitu, anasema mimi sitolewa. Na hapa mama akinilazimisha hiyo siku ya harusi wakija mashehe naambia muweni huyo mama. Umenifahamu? Lakini dada yake alisema mapema kuambia mamake huyu ana tatizo. Sababu toka hapo mdogo keshasema siku moja nakwenda kaa barabarani nitajiua mimi mama ukinigoma. Maana nakaa kweli gari zikafunga. Kwa hivyo ni matatizo kama hayo. Kuna mtoto nimemkuta kesi ile miza kichwa. Kwa siku lazima apate wanaume hao watatu. Na si hiari yake hakupata, anaganda hivi. Hana Ramadhani, hana kuswali. Akitaka kuswali anatoka maji chini. Kwa hivyo kahangaika hospitali wapi wapi mpaka mental wakampa madonge kwamba si hii hatuiwezi, labda madonge ulale. Lakini kuja kugundua kumuuliza ananielezea ndio ile kwamba tayari kuna tatizo la ziada. Hii picha tu ya kwamba akiswali anatolewa maji tayari kwamba wanamvunja nguvu za nini? Za ibada. Kwa hivyo haswali, anazini kila siku, hata kuolewa hataki. Akija mume anasema huniwezi, usamie mwanamume mmoja hanitoshi. Na wala hataki pesa. Akishamjia anaranda, akimpata yote anayemkuta twende basi amekwisha. Wala hataki pesa. Sasa pesa kama unaniuza, unaninunua. Alhamdulillah nimemsaidia kwa nini tu na mafuta yale mafusho. Alhamdulillah ndani ya wiki ustazi naona hisia zote zimepotea kuona. Na ilikuwa baada ya kuanza dawa kaanza kuvuta chini, akaota ndoto mwenyewe kwamba yuko ndani ya uchafu lakini anataka kufa, anahangaika. Siku ya pili akaota ndoto anatia udhu anakwenda kuswali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamsaidia, mwenyewe keshachoka analia. Sasa kuna watu wanafanya ubaradhuli si akili zao. Nimeandika kwa vitabu za Zawadi ya Zanzibar. Kama mnakumbuka miaka 13 nyuma nilikuwa navirandisha, wakati huo nguvu zangu zipo, misikiti yote niliranda. Na alhamdulillah miaka 8 watu wanatafuta hawavipati, viko wapi? Jambo la mwanzo lilipokuja nikaanza kuvishughulikia hivyo. Kwa hivyo utakuta kesi kama hizi, mwingine anabaka, si wote wenye kubaka ambao kwa akili zao. Hili litanitokea mimi au wewe, wala sio kafikiria kwamba linatokea kwa mwingine. Mtu anapopanda jini akafanya fujo, anakuwa anaelewa anachokifanya. Anapiga, anatukana. Ukishamaliza unamuuliza anasemaje? Hajui alicho. Sasa je, hawezi kuchukuliwa akabaka mtoto baada ya kumaliza anajikuta kwamba yuko pale, inakuwaje? Si unaeleweka vizuri? Ndio maana ya kuwa uyaone, kuona si kuonewa. Au mwingine jini yuko kichwani, atachukua kitanzi atajitia pale, kisha kando anajitoa. Sasa ndio maana tunaomba tusiwahukumu watu kwa nadharia. Wakati ni Muislamu, mhukumu kwamba ni Muislamu, hajaukataa Uislamu. Ndio kama yule mfano nilotoa huyu mtu ambaye aliua watu wangapi? 100. Mpaka malaika walihukumu kuwa ni mtu wa wapi? Wa shari. Lakini siri iko kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana wazee wanasema usimlaumu mtu unapomwona anaharibikiwa, muombe dua, hujui kitu gani kilichomsibu. Kwa mara nyingi matatizo yetu, matatizo ya vizazi vyetu, tuangalie ndoto. Mtoto anapokuambia wewe, unapoona matatizo haeleweki, muulize ndoto zake.
Na wengine hawasemi. Wewe mwenyewe jize ndoto zako. Ukiona unakula, unapigana, unafukuzwa, hayo ni mashaka. Kile chakula unakula ndio kinakupa maradhi, utamaliza madonge, utakwenda chezea visu, ushakatwa mguu, saa nyingine washatolewa vizazi, alimradi mashaka mengi siyamalizi. Nimesema nazungumza kwa ufupi. Kwa hivyo inshallah nimezungumza, nafikiri nimeeleweka. Lengo langu na nia yangu tusaidiane katika mambo ya wema. Nitakuwa pale nje, kuna vitabu Zawadi wa Zanzibar namba 1 mpaka 5, somo kamili. Nimeeleza mambo mengi na dawa ambazo mwenyewe unakuwa daktari mwenyewe mganga. Muhimu uvisome, mna nyiradi, mna visomo. Nimeeleza hali halisi na walokuwa navyo na vijua. Kuna mafuta ambayo natumia alhamdulillah, ta Dr. Relax nayo alhamdulillah, mambo ya ngozi, mambo ya mashetani, unalala vizuri, pamoja na mafusho ukifusha mnalala vizuri. Kuna watu wengi wana matatizo hawalali, alhamdulillah. Siku ya kwanza tu basi ima utaota manoto mabaya utapigana, au utalala vizuri, unalala vizuri. Watu walikuwa wanahangaika sihaba. Kuna dawa ya pumu ambayo imekwenda mwishoni tena, kwa sababu mpaka uje material uje msimu wake. Hiyo unakula ujizuie na vitu vitatu tu, masuala ya nini, ya vitu vibaridi, masuala ya njugu, masuala ya pilipili. Ukiwa na pumu vitu hivyo ujizuie, na mafeni uyaepuke, usiyapende sana, basi pumu yako unamaliza. Kwa hivyo na vile vile wenye matatizo uti wa mgongo, kama mgongo umelika vile na mafuta vile vile, alhamdulillah, yote neema ya Mwenyezi Mungu. Nimeanza huko South Africa, Swaziland na Mozambique kwa miaka 8 ambayo niliyokuweko nje ya nchi hii. Kwa hivyo nacho zaidi kuwaombeni kwamba tujitahidi kuwasaidia mayatima. Sadaka inafuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, si ndio? Sadaka njia nyingine ya kutatua matatizo, kwamba sadaka anasema nini, wa rehemuni waliomo katika ardhi, akurehemuni aliyokuweko wapi? Mbinguni. Kwa hivyo ile huruma yako ndio na Mungu anakuonea nini? Huruma. Sawa eh? Na vile vile salatu ala nabi, njia ya tatu nimesema istighfari, salatu ala nabi na sadaka. Ukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja unarehemiwa mara ngapi? Mara 10, au sio? Kwa hivyo ina maana ukifanya mara 100 unarehemiwa mara ngapi? 1000. Tumeelewana? Na Mwenyezi Mungu anasema rehema zake imeitangulia ghadhabu zake. Kwa hiyo Mungu anapoghadhibika na wewe ukimtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapata nini? Msamaha. Sawa na unataka kumpiga mwanao, anaingia mama kati, anakwambia humpigi nipige mie, utarudi nyuma kwa sababu kaingia nani? Mama. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haingili, hazuiliwi na mtu, lakini kaika vitu vyake hivi, istighfari, swala za Mtume, sadaka inafuta ghadhabu za Mungu. Kwa hivyo tujilee sana humu. Hebu jizoeshe kusoma juzuu kila siku au mbili au tatu, ni kujizoesha. Sawa, una vita hapo. Jizoeshe la ilaha illa anta, salatu ala nabi 1000, 1500, 2000. Ji faliyatanafas almu tanafisuna. Hebu tusikae kwenye mabao mipira na mengine. Tukikaa humo wachawi ndio wanatumaliza jamani. Hawa jamaa huna vya kuwakwepa. Na wakikupiga bora upigwe na skani ya kuliko kukutana na hawa. Hulali, utachezea mikwaju usiku. Je, leo mtu anipigia simu anambia mimi nishakuwa mtu mzima, sitoki damu, nashangaa kwenye nguo yangu leo nimelala nimekuta damu imejaa, wala si haijanitoka mimi. Imetoka wapi? Sijaona maisha yangu. Ndo nikamwambia ndio ile kuwa uyaone, kuona si kuonewa. Kwa hivyo nifikie hapa, nisichukue muda zaidi, inshallah nitakuwa pale. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wa ashurna ala kalimati tauhid. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila albatila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.